E bwana, mtoto amenusurika kifo baada ya kuchomwa na petroli. Ni mtoto mwanafunzi wa darasa la tatu. Karibu sana mtazamaji wa Matukio Online TV, tukupe taarifa mbalimbali. Yapo matukio yanatokea katika mikoa yetu tofauti ya Tanzania yenye kusikitisha sana. Hili la mwanafunzi wa darasa la tatu katika shule ya msingi ya Kasota, kata ya Bugulula, wilaya ya Geita, mwenye miaka 9 amejeruhiwa kwa kuchomwa moto kwa kutumia petroli na mama yake mzazi, jina limehifadhiwa. Tukio hilo limetokea Disemba 2, 2024 wakati mtoto huyo akiwa nyumbani kwao Kasota baada ya mama yake kumtuhumu kuiba shilingi 6,000 alizokuwa amezitunza kwenye kibobo. Kamanda wa polisi Jongo akielezea tukio hilo amesema saa 11:30 jioni mtoto huyo alipotoka shule, wakati akivua nguo, dada yake alimuona akiwa na kiasi cha pesa hicho, na alipomhoja alidai amechukua za mama yake. Dada yake alimuona na pesa, akamuuliza alikozipata, akadai ameiba za mama yake. Wakati anamwambia dada yake mama hakuwepo, hivyo mama aliporudi dada yake akamueleza mama. Akaingia ndani kwenye kibubu akakuta pesa zake zimetolewa na imebaki 600 peke yake. Kamanda Jongo amesema hivyo. Pia amesema baada ya kuona pesa zake hazipo alikwenda kununua petroli na kiberiti kisha kurudi nyumbani na kumwagia kisha kumchoma mtoto. Amesema Wasamaria wema walipoona tukio hilo walimsaidia kwa kumwokoa na kumkimbiza hospitali ya Kasota na kutoa taarifa kwa jeshi la polisi ambao walifanikiwa kumkamata mama aliyefahamika na aliyefanya kitendo hicho. Ofisa mtendaji wa kijiji cha Kasota Geita, Asha Omari, amesema mama huyo mwenyewe watoto 7 anawalea watoto wake mwenyewe baada ya mume wake kumtelekeza. Amesema mama huyo baada ya kukamatwa amedai alifanya kitendo hicho kutokana na hasira, kutokana na tabia ya mtoto ya udokozi na kupenda kuona mwanaye akiwa mwizi. Omari amesema kwenye kijiji hicho hilo ni tukio la kwanza la mama kumchoma mwanaye, lakini kumekuwa na matukio ya wazi na wazazi kuwashambulia watoto wao kwa vipigo kupita kiasi kutokana na tabia ya udokozi. Akizungumzia watoto 6 waliobaki, Omari amedai kwa sasa wanalelewa na dada yao mkubwa baada ya mama yao kuchukuliwa na jeshi la polisi. Unazungumziaje vitendo kama hivi? Na je, jeshi la polisi kwa namna gani linaweza kuvikabili wakati huu ambao changamoto za kuteswa, kupotezwa kwa maisha kwa watoto zikiendelea kushamiri nchini? Hii ni Matukio Online TV.